Lakini baby, siku mbili hizi upo busy.
Unajua niko na kazi.
Yaani unanikoseaga makusudi afu unasingizia kazi. Mimi sipendi bana.
Hamna. Mbona niko free nakuja.
Yaani kakuhoma.
Mambo yote. Acha niwapishe.
Sondoke. Najua nimewakosea sana na niko hapa mbele yenu ili niweze kuomba msamaha. Na kila mwanadamu sio mkamilifu, na tunajifunza kila siku zinavyozidi kwenda, tumejifunza vitu vipi. No. Na Kizigo, naombeni mnisamehe sana. Mimi nilijua labda kwa kwangu wa kwanza kukutana na Kizigo na kumpenda kwa kinipa siku mwenye moyo, lakini moyo unachagua pale unapohitaji. Naombeni mnisamehe sana. Naomba nisamehe sana, naomba. Samahani.
Bite, hata usijali. Pole. Ninaomba msamaha kwa kuumiza moyo wako. Pole.
Nisamehe Naomi.
Sawa, nimekubali. Sawa, takuita shemeji. Sawa, nimekubali. Sawa, takuita shemeji. Na misi michezo ile ya daraja.
Karibu sana baba.
Ah, asante mama.
Hapa Naomi ameniambia kila kitu kuhusu wewe, lakini ningependa kusikia mwenyewe kutoka kwenye kinywa chako.
Ah. Mama, mimi nampenda sana Naomi na niko hapa kufuata taratibu zote ili aweze kuwa mke wangu.
Vizuri sana. Ehe. Na wewe Naomi mwanangu unasemaje? Una lolote la kuchangia?
Ndiyo mama, ninalo la kuchangia. Ninachotaka kusema, nimempenda sana huyu kijana, so nahitaji awe mume wangu.
Nimefurahi sana mwanangu. Asante sana mwanangu, nimefurahi sana kusikia hiyo. Karibu baba.
Asante sana mama.
Hapo ndo nyumbani, jisikie uko huru na muda wote unakaribishwa.
Ndiyo. Ah, uzuri mimi nishapajua hapa. Basi usishangae tu huru kuduvia hapa.
Oh, usijali mwanangu, na mimi nimefurahi sana. Yaani furaha niliyokuwa nayo haina kifani.
Yeah.
Kwa sababu vijana wa sasa hivi umri kama wenu Mimi naona wengi wao ni waongo. Nashukuru sana mwanangu, Mungu akupe nguvu, umepata ujasiri, umekuja mwenyewe, umeongea vizuri, nimekuelewa. Ninaomba kila la heri. Mwenyezi Mungu atufanye wepesi katika jambo letu ili likamilike vizuri.
Inshallah mama. Nashukuru sana.
Halo?
Mambo Bite.
Poa Kizigo.
Kuna sherehe nataka kufanya. Ningependa uwepo.
Sherehe ya nani?
Ya, namvisha pete Naomi. Utakuwepo?
Sawa. Nitakuwepo.
Aya, poa.
Mpenzi, nani mwingine alijiunga kwenye sherehe yetu ambaye tunaalika?
Bingine wote tushwalika. Tunaenda kunulia.
Haikuhusu.
Sitaki bwana. Niache.
Ndo manona.
Why?
Baby. And basi nakwambia.
Kibao.
Aya, sawa.
Yeah. Genie baby, no stress. I'm single, I'm single. Niko free kama upepo. Sina drama, sina pressure ya mapenzi.
Beatrice.
Oh, Ngota.
Mambo. You looking good.
Kweli. Asante.
I say nilisikiliza ushauri wako Beatrice. Nimeamua kumpa mtu mwingine nafasi kwenye moyo wangu.
Hongera sana.
Yeye alikuwa analilia sana penzi langu kama ambavyo mimi nilikuwa nalilia sana penzi lako. Utofauti ni mmoja tu, wewe umekataa kutoa nafasi, lakini mimi nimeamua kumpa nafasi.
Tunatofautiana sana Ngota.
Ni kweli.
Anaitwa Anna.
Oh, kweli?
She's very beautiful.
Nilijua tu.
Utampenda sana.
Wacha. Huyo na yaani sipati picha kumuona.
Sawa, basi acha wewe nikuache uendelee na siku yako. Sasa nikapumzike kidogo.
Pole pole.
Wapi huko?
Tulia.
Nilikuwa nimefunga moyo wangu, kauacha upendo nyuma.
Tulie. Hapo. Nice.
Tumefika.
Maumivu yalinifundisha kukaa mbali,
Tep, na ufungue kitambaa, fungua macho.
lakini nikakutana na macho ya
Ufumba macho.
Sioni. Nifungue.
Sauti ya ndani ikasema polepole, Safari mpya inaanza leo.
Nifumbue.
Aya, fungua.
Sio kwamba nilisahau jana, bado ulipo moyoni, lakini mapenzi ya leo yamenikumbusha mimi ni nani. Kapenda tena taratibu sana, bila haraka wala kelele.
Naomi,
Kapenda tena
wewe ni bustani nzuri sana,
moyo unajifunza
na mimi ndo mtunza bustani. Naomba nikutunze, nikupende, nikulinde, niwe na wewe milele.
Sawa babe, mimi nimekubali.
Umekubali?
Yeah, nimekubali.
Nilijifunza kusoma ishara kabla ya kuamini maneno. Nilijifunza kujipenda kwanza, ndipo nikafungua mlango.
Terry, Naomi, moyo wangu.
Wewe huji kwa ahadi nyingi, ulikuja kwa vitendo.
Naomi.
Oh.
Kelvin.
Ulikuja kwa vitendo.
Jamani, huyu kaka ametokea wapi tena? Mbona wanataka kunichanganya?
Mpenzi, mpenzi.
Oh. Okay. Naitwa Naomi.
Nakufahamu vizuri sana, japo hatukuwahi kuonana, lakini habari zako nazipataga kila siku kwa ndugu yangu. Hiyo leo nimekuona tu na ninakufahamu.
Naomi, huyu ni rafiki yangu, alikuwa Nairobi, ndio amerudi sasa hivi hapa.
Sio kila mapenzi huumiza.
Na ndugu yangu shakuwa mtu wa Nairobi sasa.
Unajua ndugu yangu, maisha lazima ujichanganye changanye kidogo na watu.
Jo vile.
Upotea.
Ndio hivyo ndugu yangu, unajua maisha yetu haya. Na waliotuajiri ndo wanaamua tunakuwa watu kwa muda gani, si unajua?
Yeah, kweli. Kweli.
Ndio hivyo, lakini kikubwa tunapata nafasi tunarudi nyumbani.
Sasa kaka, washroom wapi hapa?
Washroom. Hapo ukiingia tu hivi mkono wa kulia utakiona.
Ingia washroom.
Sawa. Huu ndo muda wa kumwambia ukweli kama nampenda. Nikichezea hii nafasi, sijui kama nitapata nafasi nyingine.
Vipi Naomi? Shida nini?
Hamna, kuna kitu nawaza.
Wala huna haja ya kuwa na wasiwasi, kwa kuwa uko na King Kizigo, kila kitu kitakuwa sawa.
Nilikaa kimya, lakini moyo ulipiga kelele, macho yakasema yote.
Ehe. Unatukimbia lini sasa?
Ujue kampuni yetu imefungua branch hapa Dar es Salaam. Hiyo tumekuja kwenye seminar. Hizo nadhani nipo hapa ndani ya wiki mbili tatu.
Hiyo itakuwa nzuri sana. Maana
tutapata muda wa kuwa pamoja. Mara tukimbia sana.
Sema hata ndugu yangu, umejua kuchagua.
Ndio hivyo bwana. Umetulia hapa sasa hivi.
Kweli ndugu yangu.
Basi mimi nadhani tukuache.
Oh, mnaondoka?
Yeah.
Basi nadhani kwa kuwa mimi mwenyewe niko peke yangu tu hapa. Ondoke.
Leo?
Yeah.
Sawa, hamna shida.
Basi sawa.
Eh, sawa. Twende. Simu yako. Simu tukelele.
Nilikaa kimya, lakini moyo ulipiga kelele, macho yakasema yote.
Mpenzi.
Bi,
Unafanya nini?
Nilikuwa naangalia picha tu. Inaonekana wewe na Kelvin ni marafiki wakubwa sana.
Ni kama ndugu. Unajua Kelvin amefunza kupiga picha.
Oh, kumbe.
Eh. Nilikuwa nimemaliza zangu chuo, sina mchongo wowote. Yeye ndo aliniaminisha kwamba hii kazi inalipa. Alinifundisha mpaka nikajua. Namshukuru sana Kelvin.
Kwa sasa yuko wapi?
Kama ulivyoamini tu, anafanya kazi kwenye lebo kubwa ya Vishinki na ni meneja wa Fami.
Oh, Fami? Kumbe ni mtu mkubwa hivyo?
Yeah. Anajua na watu mashuhuri wengi.
Kumbe nilikuwa sahihi. Kelvin ni mwanaume wa ndoto yangu. Kama nikidate naye ndoto zangu zitatimia kwa haraka sana.
Mpenzi.
Be.
Ujecha dogo tu mniacha na maumivu mpaka ndani, ujecha tobo tu mefanya mpaka wakuliziba simoni. Aya mapenzi du hadi malaika mnaroza kishetwani, unanipa sumu minilokupa sukali ulambe koni. Ah, minilidhani miadamu weawa utakuwa wa ubani, na kumbe ulinifanya kichwa cha kahawa kitaji burudani. Nijitahidi kukupata changu changama, nikutunze maidani, na kumbe mwenzangu konje unagawa kwa kina fulani. Sawa, nimekubali, sawa, nitakuita shemeji.